Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tuko tunamwaga moto, mliona kidogo tulisimama kwenye kipindi chetu cha maisha ughaibuni kutokana na management kukiongoza hichi kipindi, kwa sababu kipindi kusema kweli kinahitaji support za watu na watu support kidogo imekuwa sasa hivi iko chini sana, lakini tunajitahidi kupambana hivyo hivyo ili mradi kusongesha mbele katika gurudumu letu la kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Na leo tumetembelewa na ndugu yetu hapa, anataka kutupigia stori za maisha ambayo aliyopitia kutoka Tanzania kwenda mpaka nchi ambazo alizoenda kusema kweli. Kwa hiyo story ni nzuri, naomba mubaki tu hapo hapo ili pata kusikiliza stori za maisha ughaibuni za ndugu yetu. Bado tunazidi kumwaga moto, lakini pia napenda kusema kitu kuhusiana na ndugu yetu bwana Tyrese. Tyrese bwana, kusema kweli ana mgonjwa baba yake ambaye ni siku nyingi, na pia mama yake sasa hivi pia naye mama yetu kwa kiujumla naye pia anaumwa, na kuumwa kwake ni kunahitaji sana pesa, kwa sababu ni jambo la kuumwa na figo ni jambo ambalo ni linahitaji sana matibabu na pesa nyingi kusema kweli. Na Tyrese kama tutaweza kumshika mkono pia basi tuweze kumshika mkono, kwa sababu ya mama yake anaumwa pia na baba yake pia anaumwa, na yeye ndiyo mtoto wa kiume pale nyumbani ambaye ndo anazidi kupambana na wazee wake ili wapate kupata afueni. Kwa hiyo tujitahidi sana kuweza kumchangia mzee wetu pamoja na mama yetu pia. Tunaendelea katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Usisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Namba zetu za simu ni 0713 21 24 34 na Voda pia ni 0756 21 24 35. Tuko hapa ndugu yetu, tunazidi kumwaga moto. Karibu sana, jitambulishe ni nani na
Asante sana bwana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni Abduli Abdurahmani Athmani Maderelia. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi bwana, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi alafu yanatia sana huzuni nikiangalia jinsi ya maisha yangu jinsi yalivyo.
Sasa tuanze ulivyo, ni mzaliwa wapi na ulizaliwa mwaka gani, na story ya maisha yako ya kwanza safari ilikuwa mwaka gani?
Sawa.
Tuanze hapo.
Mimi bwana nimezaliwa 99 kwenda 69, 69 mwezi wa 11 kwenye tarehe 2.
69? 69.
Umeona, ni mzaliwa wa Tanga, nimekulia Tanga. Mamangu alivyonizaa aliniacha mimi bado mdogo sana, aliniacha bado mdogo,
Alikuacha kwamba alikutelekeza au vipi yani?
alinitelekeza, aliondoka, alienda Mombasa.
Mombasa.
Mimi nimelelewa na bibi
Okay, bibi mzalia mama.
mzaliwa mama. Kwa hiyo sikuwahi kunyonya maziwa ya mama.
Da, pole sana.
Bibi ndo yeye ndo alinilea, nikawa na kunywa maziwa Lactogen haya.
Lekeo Junior.
Lactogen haya. Nimekaa pale kwa sababu mama alikuwa na dada yake anaishi Dau. Nimekaa kwa hiyo usumbufu, nitumie sijui uniform sijui nini, matatizo. Akaona mama yake anasumbuka, akanichukua nikaja huku Dar.
Ambao ni mamako mdogo sasa.
Ni mamangu mkubwa.
Mamako mkubwa. Ambao uko na umri wa miaka mingapi hapo?
Kipindi hicho mimi na umri wa miaka 7.
Miaka 7. Umechukua na mama mkubwa kuja Dar es Salaam.
Miaka 7. Mama mkubwa. Akaona, akamwambia mamake, bwana wacha mimi huyu nikusaidie. Mamake huyu si hayupo, wacha usipate shida, mimi nimemchukua. Kwa hiyo nimekuja huku Dar, nimesoma, nimemaliza form 1, form 2, form 3, form 4.
Na darasa la kwanza ulisomea shule gani?
Darasa la kwanza mimi nimesomea shule ya Tanga Mkwakwani.
Dar es Salaam sasa huku.
Huku Dar es Salaam nimesoma Mchikichini.
Mchikichini pale.
Mchikichini. Basi kwa tunaendelea na maisha. Nimekaa baba hapo mimi simjui.
Umjui baba, umjui mama.
Simjui mama, simjui baba. Sasa tumekaa, yeye alikuwa anaishi Bungoni, Ilala pale.
Ilala pale.
Tumekaa kasomesha nini. Sasa mimi nikawa nakwenda huku bandarini huku. Nakaa, lakini mawazo yangu nafikiria, da, mimi ningepata meli najua maisha yangu angekuwa vizuri.
Yangesonga.
Mimi nikatoka nikaenda nikaongea na mama. Kuongea na mama, Mama akanikubalia, katafuta chuo, nikasoma Dar es Salaam Institute Marine pale DMI.
Mm. Mm.
Nikasomea mambo ya ubaharia.
Mhm.
Basi meli zangu mimi kuanzia, nikaanzia fishing boat.
Fishing boat yapi?
Hapa hapa zinaenda Kisiju, zinavua prawns hawa, kamba.
Hapa hapa. Mm. Mm.
Zinaenda, basi maisha yangu yanaenda.
Mhm.
Nimekuwa nimekaa miaka kama 10, kama 22 hivi.
Mm.
22 kukaa, ikabidi nikabadili mwelekeo, nikapata meli ingine.
Mm. Mm.
Jamaa wangu akaniambia, bwana, twende zetu Zanzibar.
Mm.
Zanzibar kuna nafasi za kazi.
Mhm.
Kweli nikamwambia mama, bwana, mimi naenda Zanzibar na rafiki yangu, nafuata nini? Nikamwambia ndo maisha jinsi yalivyo.
Mm.
Nikaenda nikapata rifu Zanzibar,
Mm.
inaenda Dubai, meli moja inaitwa Sinbad.
Wakati ule nini passport ulikuwa nayo?
Passport kila kitu nilikuwa nacho.
Nilikuwa nacho. Mhm.
Basi kwa naenda jangwa za nini Dubai tunarudi, Dubai tunarudi.
Zanzibar.
Zanzibar, Dubai, Zanzibar.
Mm.
Wale wana meli nyingi rifu, ikabidi wakanitoa kule wakanipeleka Kago.
Mm. Mm.
Ni jahazi moja hivi General Cargo inaitwa
Utaikumbuka baadaye. Mhm.
hiyo jahazi ilikuwa tuna zikirudi meli Dubai tunapakia mchele tunapeleka Komoro.
Mm.
Tuna transfer tunapeleka Komoro.
Komoro eh.
Mimi nikarudi nikiwa nikitoka huko nakuja huku namuona mama nini. Mama alikuwa na ndugu yake ambaye wote walikuwa wote Tanga huko.
Ambapo mamako mkubwa.
Mamangu mkubwa.
Mm.
Basi huyo mwenzake huyo alikuwa na mtoto wa kike.
Mm.
Basi kabidi mama akasema, kwa nini wewe unaishi maisha haya? Kwa nini usioe? Basi pale wakapanga wenyewe mambo yao.
Mm.
Mimi nikamchukua, tukaongea na yule mtoto na mama yake, tukafunga ndoa.
Mtoto wa mama mkubwa.
Mtoto wa mama mkubwa, tukafunga ndoa.
Wakati wa kipindi chote mama yako mzazi hujamuona, baba hujamuona.
Sijamuona baba wala sijamuona mama.
Mhm. Ukaoa sasa.
Nikaoa ndoa, nikatafuta maisha, nikatafuta chumba changu, nikapanga vizuri tu, nikaishi naye yule demu.
Mm. Tanga hapo sasa. Hapa Dar es Salaam haya.
Hapa niko hapa Dar es Salaam.
Wakati kazi zako Zanzibar kwa zinaendelea kama kawaida.
Zinaendelea kama kawaida.
Mhm.
Nikarudi sasa, nimemwacha huku, mimi nienda zangu Zanzibar, naendelea na maisha yangu.
Mm. Mm.
Ikakaakaa ile kampuni ikafa.
Mm.
Wakati mimi niko melini sasa, niko na chifu engineer Mtaliana.
Mm. Mm.
Ikabidi akawa tunatoka engine room bwana, akachukulia kitu fulani.
Mm.
Sasa nikaona huyu mbona kile fulani anakunja dola anavuta, hichi kitu gani hiki?
Mm. Mm.
Nikaona siku ngoja mimi nimuibie.
Mm.
Kuvuta ndo yani maisha pale ndo akawa kila
Kwa yani wewe ulikuwa unamuona chifu alikupoea akivuta kwa dola.
anavuta, kumbe anavuta unga.
Na ukatamani kuvuta.
Nikasema hichi ni kitu gani?
Mm.
Alafu jinsi akivuta naona stimu zake.
Mm. Ah. Wakati huo bado ulikuwa unatumia bangi au ulikuwa ushaanza?
Mimi wa kipindi hicho navuta bangi melini, asali ya unga nilikuwa bado sijajua.
Lakini starehe ya unga ulikuwa hujajua bado. Ukamwona jamaa anavuta akasema na mimi niibie.
Nikawa naenda ananituma, kwa sababu nikitaka spare, unajua engine room, chumba anacholala engineer, mambo ya engine room na maspare huko huko kwake, kalete kitu fulani, nichukue kitu fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akifika mesi, maana kuna mesi ya maafisa na mesi ya crew,
Mm. Mm.
naona hichi kitu gani hiki, mbona anafanya hivi? Alafu akishafanya vile naona anabadilika
Mm. Anasinzia
na mimi ngoja nikawa nachukua zile natia puani.
hujui.
Leo sijui nikitia puani naona da kama kitu fulani hivi, yani nalewa.
Mm.
Lakini shughuli nafanya, unajua melini kila kitu kipo ndani ya meli.
Mm.
Kuna bia, kuna kula na vitu kama hivi.
Mm.
Ukiwa huku unalewa kutokana na nini? Hakuna vyakula.
Mm.
Basi imeendaenda ile kampuni nini ikafilisika. Lakini kipindi hicho tumeshahama Kariakoo, niko Jangwani, tumepanga Jangwani.
Mm. Mm.
Tumekaa Jangwani na mimi nilikuwa kidogo naona mimi hizi kazi, unajua unapofanya kazi lazima ujiwekee malengo.
Mm.
Nikawa nanunua majenereta, natoka nayo Dubai, naweka welding machine kwa sababu mimi mwenyewe ni mchomaji wa welding machine.
Mm. Mm.
Nafanya kazi za kuunga zile.
Mm.
Meli yenyewe ni chuma ujue.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikajiwekea zile, nikajua sio mbaya. Nikisimama nitajua nitafanya shughuli zangu ndogo ndogo. Basi imeenda imeenda imeenda. Kipindi hicho mke wangu mjumbe kule Jangwani,
Mm. Nyumba kumi.
wa nyumba kumi.
Sasa wakati kipindi kabla meli haijafilisika, kampuni kufilisika, ulikuwa ushaanza kuwa wewe mwenyewe sasa ukawa tena yale madawa unanunua au bado uko unaiba mle mle?
Nilikuwa nanunua madawa.
Mm. Baada ya kuona sasa Rosto.
Baada ya kampuni kufilisika, ikabidi mimi nibaki Zanzibar Unguja, nikawa nanunua madawa.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi huku tena nyumbani nimemwacha mke, nimemwacha nani, nikawa mimi natumia tu kule.
Mwenyewe. Mm. Mm.
Mpaka mke wangu ikafikia wakati akaona hata bora nifuate Unguja.
Na kufuata mwenyewe.
Anifuate mwenyewe. Basi
Mhm.
kunifuata kanitafuta, yani alinitafuta ajui nimpate wapi Zanzibar, yeye mgeni Unguja.
Mm. Mm.
Lakini akanitafuta, alinipata.
Mm.
Unajua mtu chako tena Sefu.
Mm.
Basi mimi nikarudi naye huko. Kurudi naye tukakaa Jangwani, tumezaa naye watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Mm. Na wote wapo bado.
Wote wapo.
Mm.
Basi bwana tukakaa, mimi tena nishakuwa teja, yani mteja wa kutupwa.
Kila lila.
Lakini yani mpaka kufikia kuokota makopo.
Mm.
Lakini nikipata navuta kingi nyumbani napeleka kidogo.
Mm.
Si unajua uteja.
Mm.
Navuta sana nyumbani napeleka kidogo. Na tulikuwa tunaishi. Ikafikia wakati sasa mimi nikawa nina chumba changu na yeye ana chumba chake.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ugomvi kwisha kazi. Akawa mimi anielewi na anitaki, maana ilifikia mpaka mimi naiba nguo zake naenda kuuza nikiwa na Arosto.
Mm.
Lakini alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Nikakaa, tumekaa naye, mafuriko sasa Jangwani.
Mm.
Maji yanaingia yanatoka.
Mm.
Yanaingia yakitoka, si tunatoa tope nini tunarudi kule.
Mm.
Tukakaa, yani yakaja mafuriko makubwa. Yani
Ilikuwa mwaka gani huo?
ilikuwa mwaka 2022.
2022.
2022. Yale mafuriko mpaka boti zinakuja Jangwani za jeshi zile.
Mm. Mm. Mm.
Basi vitu vyote vikaenda na maji, affidavit za watoto, madokumenti yangu. Yani tuliharibikiwa kwa kweli.
Mm.
Yani tulipotoka pale inabidi maisha mapya, kwa sababu shemeji yako yeye alikuwa anafanya kazi Kajenjere, akapata kazi Kajenjere ya kukusanya kodi.
Mm. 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 Mhm. Endelea, endelea.
Basi ikabidi kupata kibarua, watu kule wanakufa, wanapelekwa na maji.
Mm. Mm.
Mimi natoka maji yamejaa, natoka na watoto usiku, tunatoka tunanusuru maisha yetu.
Mm. Mm.
Unaona hiyo?
Mhm.
Ikabidi Mungu siasmani, mke wangu ikabidi tukakodisha nyumba Kigamboni,
Mm.
nikawa naishi naye Kigamboni na watoto wale.
Mm.
Tumekaa, mimi naenda zangu mjini, sina kazi, nazalilika mjini, nakwenda narudi sina kitu, lakini mke wangu ndio alikuwa anasimama yani kama mume.
Mm.
Basi anashughulikia familia.
Anashughulikia familia yani. Mhm.
Basi ikabidi huku na huku kakaa kibarua, kasimamishwa kazi.
Mm.
Ile kusimamishwa kibarua, presha imempanda.
Mm.
Nitafanyaje sasa maisha haya? Na mimi sina kazi na watoto.